Kiukweli mtakuwa mmeona panel hapa ni nzito kidogo, nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, watu ambao tuko nao hapa, kama uko kwenye industry ya media utakuwa unafahamu ni kitu gani ambacho wanakifanya. Na kiukweli kabisa kama ambavyo nilisema pale mwanzo, moja kati ya activity kubwa ambayo tulisema tutakuwa nayo kwa kipindi hiki cha The Orange Concert kwa mwaka huu ni pamoja na tuzo The Orange Awards, ambapo tayari mtakuwa mmeshaona huko na wengi huenda wanajiuliza hii imekaaje, ikoje na vitu kama hivyo. Lakini kufuatia mafanikio makubwa sana ya taasisi yetu ya Dadahood kupitia tamasha la The Orange Concert katika sherehe za siku ya wanawake duniani mwaka jana, tulikuwa tuna vitu tofauti tofauti. Tulizindua album ya The Orange, nafikiri Sky alipata nafasi ya kusikiliza, niliona, umeona. Lakini pia kulikuwa kuna performances za wasanii mbalimbali, lakini kwa mwaka huu tumesema tutambulishe kipengele kingine kipya cha ndani ya The Orange Concert ambapo ni The Orange Awards kuelekea kuadhimisha sherehe hizi. Kwa hiyo The Orange Awards ni tuzo mahususi ambazo zinalenga kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali kwa wasichana wenye vipaji ambao wanaleta mchango mkubwa sana katika jamii. Taasisi ya Dadahood imekuwa ikitumia vipaji, tunatumia wasanii wengi sana katika project zetu, tunatumia sanaa katika kufanikisha project zetu, lakini ubunifu na taaluma katika kufikisha ujumbe, Dadahood tumekuwa tukiishi hapo. Sasa ili tuweze kupeana motisha, tuendelee kupambana, tuna kila sababu ya kutambua wasichana ambao wanajituma kila siku katika careers tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kutambua mchango huo, wasichana wenye vipaji na kujenga hamasa kwa mabinti wadogo kupitia The Orange Concert mwaka huu, tumejidhatiti kabisa kuwatambua na kuwapa taji na kuwapongeza kwa mchango wao madhubuti. Hivyo basi, moja kati ya wasimamizi ambao watakuwepo katika mpangilio huu ama mchakato mzima wa kufanikisha hili, tumeona tuna kila sababu ya kuwa na judges, na ndio maana tayari mnaona tuna ugeni hapa mbele yenu ambapo tuko na jaji wetu ambaye ni kaka yetu Sky ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya SnS Simulizi na Sauti. Karibu sana.
Asante mami.
Yes, lakini pia tuko na founder, mwanzilishi wa tamasha kubwa kabisa la nyama choma, Caro Ndosi. Lakini pia Caro, kuna wengi wanamfahamu kupitia labda nyama choma, lakini mimi Caro nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameni inspire, walikuwa wananivutia sana katika utangazaji, and I wish nikuone kwenye TV, nikuone unarudi tena kwenye TV Caro.
Labda tutarudi, labda. Labda.
Yes. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa nao kutokana na umahiri, uzoefu wao katika media, katika industry yetu ya media, entertainment na kila kitu, basi wao watashirikiana na sisi kama judges katika kufanikisha hili. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Na leo pia tutaweza kutambulisha categories ambazo zitakuwa zinapatikana katika tuzo hizi za The Orange Awards.
Asante. Okay guys, nafurahi sana pia nami kuwa hapa. Mami Baby, hongera kwa kazi nzuri. Orange ilianza kama Mami Baby na interest ya kufanya nyimbo na wasanii wa kike, ikaja album, ikaja concert. Sasa hivi tumeona kwa miaka hii miwili mitatu umeingia kwenye kusaidia jamii pia. Kama Carol alivyosema, mwaka huu engo nzuri sana kusaidia wanawake ambao wana matatizo ya kusikia. Ni kweli wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni seme wazi kwamba mimi pamoja na media yangu tutashiriki kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba ujumbe hili linafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, au sio? So kingine kuhusiana na tuzo, nilifurahi sana kuona hivi kwa sababu kwenye muziki at least sasa hivi wana tuzo za muziki zimekuja, au sio? Lakini kwenye media kidogo, hasa hasa wanawake na wenyewe wanahitaji utambuzi kama huu hapa, kwa like a serious award kama hii ambayo mnaiona. Kwa hiyo mwaka huu tunaona kwamba kuna award kwa ajili ya wanawake kwenye utangazaji. Kwa hiyo nafurahi sana na niko excited pia watu wasikie kile ambacho kimeandaliwa kwenye categories na ni nini, lakini naamini kwamba zitafana na vyote uzuri vinafanyika siku ya kilele ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3. So kila la heri na naamini zitaenda vizuri, au sio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah, asante.
Kwenye hii initiative nzuri sana.
Na kama mdau wa maendeleo ni kitu ambacho huwa tunafurahi sana kuona vijana kama vijana. Mimi sio kijana tena. Well, bado kidogo. Lakini kuona vijana kwamba na wao pia wanashiriki, wanaanzisha initiative mbalimbali za kuweza kuleta mabadiliko na maendeleo katika jamii yao. Kwa hiyo kwanza hongera sana Mami Baby pamoja na shirika lako, taasisi yako nzima.
Asante. Asante. Thank you.
Na kwa kweli nimependa engo ya mwaka huu kwa sababu kama tulivyokuwa tunaongea awali, ni mara chache sana tunaona wanawake, wasichana, wasichana kama wasichana wanapata utambuzi, lakini pia kusherehekewa, to be celebrated wao kama wao. Na kwa kweli tuna talanta nyingi sana za watoto wa kike ambazo ziko huko nje kwenye media industry, mimi naita kwenye creative industries, ukiangalia sanaa kama sanaa, kuanzia waandishi, watangazaji, wasanii kama wasanii, tena wa sanaa mbalimbali, sio mziki tu.
Yeah. Yes. Kabisa.
Unajua, kwa hiyo nani wako wengi sana, na nashukuru kwamba mmeanzisha platform ambayo inaenda kuwatambua, na katika utambuzi huo mimi naamini kabisa kwamba itakuwa ndo mwanzo wa kuendelea kuwasherehekea katika jamii yetu. Kwa hiyo I'm excited and nitasubiri sasa kuzi-announce hizo categories.
Asante. Karibu.
Awards za mwaka huu 2023, category ya kwanza ni media, na kutakuwa kuna ya kwanza ni Orange Award for the Best Female TV Personality of the Year, yani mtangazaji bora wa kike wa TV. Nani ya pili, zawadi ya pili itakuwa ni the Orange Award for Best Female Radio Personality of the Year, mtangazaji bora wa kike wa redio. Ya tatu itakuwa ni the Orange Award for the Best Female Digital Media Personality of the Year, yani mtangazaji, lakini naamini kwamba huyu ni mtu ambaye anatumia majukwaa ya kidijitali vizuri.
Yes.
Yes. The Orange Award for the Best Female Newspaper Personality of the Year. Hii itakuwa ni kwa ajili ya mwandishi wa habari kwa ambao wanatoka magazetini, kwenye magazeti. Kategori ya pili hii nafikiri naamini kabisa kwamba Sky ni ya kwako. Nikuachie wewe.
Sana.
Haya, so kwenye kipengele kikubwa cha entertainment kuna vipengele vidogo vitano. Cha kwanza ni the Orange Award for the Best Female Hip Hop Artist of the Year, msanii bora wa kike wa hip hop wa mwaka. Kipengele cha pili ni the Orange Award for the Best Female Bongo Flava Artist of the Year, msanii bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka. Tatu ni the Orange Award for the Best Female Actress Artist of the Year. Okay, so mwigizaji wa kike bora wa mwaka. Nne ni the Orange Award for the Best Female DJ of the Year, DJ bora wa kike wa mwaka. Alafu cha mwisho ni the Orange Award for the Best Female Comedian of the Year, mchekeshaji bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo jumla katika entertainment vitakuwepo vipengele hivyo vitano. Okay. Nimalizie basi na vipengele viwili katika kipengele kikubwa cha michezo ambacho cha kwanza ni the Orange Award for the Best Female Football Player of the Year, mchezaji bora wa kike wa mpira wa miguu wa mwaka. Alafu cha pili ni the Orange Award for the Best Female Sports Personality of the Year, huyu ni mwanamichezo bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo hapa vitakuwepo vipengele viwili. Nadhani sasa CEO au Msigwa atatueleza process zikoje kuanzia hapa. Niongezea hapo eh. Hii njia uzuri wake ni mmoja kwamba kwa mfano ni category ya watangazaji, kuna redio nyingi sana za mikoani ambazo probably wengi hatuwafahamu hao wasichana, au sio? Kwa hiyo ingekuwa ni kama sisi tukae tuangalie, nadhani tungeangalia tu East Africa, Clouds, EFM, Wasafi na nini. Kwa hiyo system maana yake ni kwamba kuna mtangazaji huko Ludewa FM afu ni mnoma sana, hatumjui sisi, yeye anajiamini kwamba ni mkali. So kupitia hapa tunaweza tukamuona, na kwa sababu tutahusika sisi, tutajua kabisa kwamba hii ni talent pamoja na kwamba iko mbali. So I think hiyo itakuwa ni njia nzuri pia ya kuvumbua vipaji vingine ambavyo tungevi overlook kama ingekuwa ni kuwaangalia.
Tayari ushasema ukizungumzia mamogo kwenye industry ya media, sidhani kama unaweza kumwacha Sky. Yes, siku nyingi sana. Lakini hapo hapo umemtaja Sky, umemtaja Caro, hawa wote wamekuwepo kwenye media. Kazi kubwa walishaifanya, wanaifanya na wataendelea kuifanya. Lakini ulishawahi hata siku moja kuwaona wametambuliwa kwa kile ambacho wamekifanya? Hujawahi kuona tuzo? Kila siku zinakuja tuzo, zinakuja TMA, watu wanakuja na tuzo mbalimbali. Ulishawahi kuona watu wa media wanatambuliwa kwa kupewa tuzo zozote?
Hakuna, mara chache sana. Kwa hiyo hatujapewa ukubwa huo wa kuweza kutambulika, na sisi wote tuko kwenye sanaa. Yes, ni art. Umeona industry ya habari kwa pamoja, lakini hatutambuliwi. Umeona, mimi mwenyewe nimekuwepo muda mrefu kwenye industry, nafanya vizuri, lakini huwezi ukaona jamani tuna tuzo hizi za watangazaji bora labda burudani, watangazaji bora wa habari, haujawahi kuona. Kwa hiyo kama Dadahood tumeona tuna kila sababu ya kuwapa motisha ambao wapo kwenye industry, watu ambao wasichana ambao wana vipaji mbalimbali, lakini pia itawapa nafasi wasichana ambao wanachipukia kuwekeza bidii zaidi na wao siku moja waone wakitambuliwa kwa kile ambacho wanakifanya. That's all. Yeah. Kwa sababu Dadahood tumekuwa tukifanya kazi na wasanii mbalimbali na kikubwa ambacho tumejaribu kukifanya, ukiachana na wasanii tu ambao kwenye industry, lakini mara nyingi tumekuwa pia tunaleta sura mpya kwenye industry. Ukiangalia project zetu mbalimbali, Hola Hola, kwa kuna sura ambazo wengi hawazijui, kwenye inaitwaje nyimbo yetu?
Album Naona love.
Kwenye album yetu ina sura mpya. Ule wimbo ambao tulifanya na Young Lunya tulimshirikisha Donge, kuna sura mpya kule kuna kina Kali ambao watu wengi hawajui.
Donge Kali.
Kwa hiyo hatuangalii sana kwamba huyu tumefanya naye labda tutampa priority, hapana. Na ndio maana tuko na panel ya judges ambao wao kila siku wanaona vipaji vipya vinavyokuja, wanaelewa vipaji vizuri vikwapi, wanaelewa hapa bado. Kwa hiyo hawa ndo watu wakubwa ambao watakuwa wanasimamia mchakato mzima na watu ambao watakuwa wamepewa hiyo room ya kuvote. Na ndio maana tuna room ya kuvote. Yes, labda
Watakuwa sawa sawa. Press ya kwanza ambayo tulifanya hapa hapa, kwanza hongera, hicho kidole hakikuwa hivyo ambavyo kipo leo, na ndio maana unajitahidi kuongea hivyo.
You just had to.
Na kwa kujibu yale ambayo yatakuwa mitandaoni, yatakayozuka na kuibuka, sio mara ya kwanza kufanyika, ilishafanyika. Safari hii imekuja kwa ukubwa. Mwingine atajiuliza, yule mdada ni mtangazaji tu wa Clouds, anawezaje kufanya mambo makubwa? Nani yuko nyuma yake? Tunatamani kujua support ya mume wako, anahusika vipi pia kwenye hili, na yeye ameongeza mawazo yoyote kwenye press
Seriously? Jamani, yani hivi ndo bwana, yani kazunguka. Nafikiri Dadahood imeanza hata kabla mambo mengine hayajafanyika. Ingekuwa Dadahood imekuja baada ya mambo yote ungesema yeye kweli, lakini Dadahood mwaka wangapi huu?
Watatu wanne.
Tumeanza kujitafuta kitambo. Dadahood tumeanza kwa project tu za kukusanya wasichana kwa pamoja. Tulikuwa tunaona hivi wasichana wana love kweli wakikutana pamoja, lakini kupitia project ambazo tulifanya unaona kumbe love ipo, wanapendana. Ndio maana tulianza na projects kama Hola Hola. Almost female rappers wengi walikaa kwenye ile project ambao sasa hivi tunawaona wengine wameendelea na shughuli zao. Kwa hiyo Dadahood iko huko. Kwa hiyo kama ni maono tayari sisi tulikuwa nayo toka kitambo. Yes, kwa hiyo
Kwa maana hiyo hana msaada sasa. Hana
Sasa hilo nadhani
Natamani tujue hata ana mawazo yoyote.
hilo
Ni mtu ambaye yupo kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
yeah.
Imeingia huko.
Support yake.
Na hata tunajua wizara kwa mwaka jana pia ilishiriki vizuri. Sasa tunataka tujue ni mtu ana play part yoyote labda.
hilo nadhani mambo tunaweza kuliongelea kwenye exclusive interview atawapatieni.
Asanteni jamani kwa kuweza kufika hapa. Tunashukuru sana sana kwa muda wenu ambao mmetupa. Tunajua mambo ni mengi sana kiukweli, kila tukiamka kuna vitu vingi, lakini kututembelea kwenye ofisi zetu especially katika mambo haya ambayo mara nyingi sana waga yanahusisha jamii, kuwapata watu kama nyinyi kidogo tunakuwa tunashukuru. Hii itakuwa ni press yetu kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili. Nakumbuka last time tulikuwa tumetambulisha kwamba The Orange Concert itakuwepo tena kwa mwaka huu, mwaka 2023. Kwa hiyo leo tumewaita kwa mara nyingine tena kwa ajili ya activities ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye season yetu ya pili ya The Orange Concert kwa mwaka huu. Kama taasisi ya Dadahood, kama ambavyo mnajua, sisi tumejidhatiti zaidi kutumia sanaa na ubunifu kwa ajili ya kusaidia jamii kupitia tamasha la The Orange Concert katika siku ya kusherekea siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa ni tarehe 8 March. Safari hii tumekuja na mchakato mwingine kwa ajili ya kuchangia kundi jingine maalum. Mara nyingi sana sio kundi ambalo linaonekana sana, lakini kama Dadahood tuna angalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuwafikia, kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Tulienda kwenye kundi ambalo pia mara nyingi lilikuwa halitazamwi sana, though kuna mashabiki wengi sana. Ilikuwa ni michezo kwa wanawake.
Hata sponsors wataangalia timu za wanaume, support itaenda kwenye timu za wanaume tofauti na timu za wanawake, na tunashukuru ilikuwa successful, tukafanikiwa. Sasa mwaka huu tumelenga kuangazia kundi maalum la viziwi. Ni jamii ambayo imekuwa haitizamwi, kama ni jamii ambayo inapitia changamoto nyingi sana. Viziwi hawana uwezo wa kusikia, hawana uwezo wa kuongea, na kama kumekuwa na harakati za hapa na pale za kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ambao hana ulemavu wowote na bado anapitia changamoto. Je, kwa huyu mtoto wa kike ambaye ni kiziwi, hasikii, hawezi kuongea, yeye changamoto yake inakuwaje? Na maana changamoto yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tukasema kama Dadahood kwa mwaka huu, mwaka 2023 kupitia The Orange Concert tutaliangalia kundi hili ili basi mwisho wa siku wawe na uwezo wa kusikia na kuongea kwa kuchangisha fedha na kuweza kuwasaidia kuwapatia vifaa vya kuwasaidia kuongeza nguvu, lakini pia wanaweza wakapata mafunzo maalum kabisa ya kuwawezesha kujifunza lugha za alama, yani lugha za ndani na lugha za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na hili zoezi ambalo tutakuwa tunafanya fundraising kama tulivyofanya mwaka jana katika namna ya tofauti kidogo. Pia tutafanya kwa safari hii ambapo tutatumia simu kuwapigia wadau wetu mbalimbali na kuwaomba waweze kuwachangia wasichana hawa wenye uhitaji. Kwa hiyo tamkaribisha project manager Msigwa ili aweze kuzungumzia njia zipi ambazo safari hii tutazitumia katika kufanikisha hili. Karibu.
Umeongezea vizuri, lakini kikubwa ni kwamba kupitia tamasha hili la Orange Concert ambalo linafanyika siku ya kilele cha wanawake duniani, tumeamua kuacha alama kwa wasichana wengine ambao ni kundi maalum ambalo jamii kwa ujumla naamini tunaweza tukawa tunaliona lakini hatulipi kipaumbele kama makundi mengine. Ni wasichana ambao wana shida ya kusikia au kuongea, viziwi. Kwa maana ya kwamba watapata nafasi ya kupitia Orange Concert. Tunataka tuache alama, tuweke furaha, tuweke tumaini kwenye maisha yao. Tunaamini wana changamoto nyingi sana, lakini kadri Mungu atakavyotuwezesha basi tunalenga kufanya fundraising ambayo itajikita kuweza kuwawezesha kama alivyosema CEO, inaitwa hearing aids device, kuwasaidia at least kusikia kidogo, kuongeza uwezo wa kusikia. Lakini pia tutafanya program maalum ya kujifunza lugha za alama. Kuna viziwi wako katika mazingira magumu sana kiasi kwamba wanashindwa ku-access nafasi ya kujifunza hizi lugha za alama. Na hizi lugha za alama sio ni lugha ambazo zinakuwa zinafundishwa kwenye mazingira ya kawaida, labda unaweza kupata nafasi ya kujifunza. Kwa Dadahood tutawafikia baadhi ya wasichana ambao wana shida ya viziwi tuweze kuwasaidia. Lakini kikubwa zaidi, kama alivyosema, fundraising hii program tunaianza mapema kabla ya tamasha lenyewe, mwezi mmoja kabla. Na mwaka huu tumekuja na ubunifu tofauti kidogo, japokuwa tulishia kuufanya, lakini tumekuja kuona kama ni kitu ambacho kilikuwa kinapendwa na watu. Last time tulifanya kitu 50 Calls Challenge. Right now kupitia program hii ya viziwi ya kufundraise kwa ajili ya Deaf Girls tutaita 100 Calls Challenge. Kupitia Dadahood tunaamini tuna network, tuna uwezo wa ku network na watu ambao na kuwafikia watu ambao wana uwezo au wanajitoa kuwasaidia watu wengine, tunaita philanthropist. Kwa maana ya kwamba kuna watu wengi wanataka kuwasaidia watu ambao kwenye uhitaji, ila hawana platforms, ila hawana nafasi au hawana namna ambayo wanaweza waka contribute. Kwa hiyo kupitia Orange Concert zitapigwa simu 100, lakini pia tutatoa utaratibu maalum. Simu hizi zitakuwa ziko very randomly, kwa maana ya kwamba utaratibu huu utaruhusu mtu yeyote ambaye anahisi kutaka kuchangia, basi anaweza akafanya mawasiliano na kupitia Dadahood na anaweza akapata simu. Lakini pia kuna media partners ambao tume engage nao. Kupitia media partners kuna baadhi ya simu zinaweza zikapigwa kupitia kwenye vipindi vya radio na vipindi vya TV, lakini sisi kama Dadahood tutakuwa tuna center yetu maalum kwa ajili ya kupiga hizo simu. Kwa hiyo naomba niwakaribishe Watanzania wote ambao wataguswa na hii social cause ya wasichana ambao wana shida ya kusikia. Kwa pamoja tunaweza kuwasaidia kuwarudishia tabasamu, kuwapa faraja na kuwapa mwangaza wa maisha kidogo waweze kupata furaha. Kwa hiyo Orange Concert ni simu 100, moja ya activity ambayo tutaifanya. Kwa niombe tu kwa wafuatiliaji wetu waweze kuwa karibu na social media zetu za Dadahood na kutufuatilia sehemu zote ambazo tunatoa taarifa rasmi. Kwa hiyo kuhusiana na simu 100 na Orange Concert. Nashukuru sana.
Asante sana. Naitwa